Madai yanazidi kuongezeka kwamba serikali ya Ujerumani inayoongozwa na Kansela Olaf Scholz inakaribia kuporomoka, huku baadhi ya wafuatiliaji wa mambo wamesema kuwa hatua hii inaweza kusababisha shinikizo la uchaguzi wa mapema. Waziri wa fedha wa Ujerumani Christian Lindner ameibua mvutano mpya ambao wachambuzi wanakubaliana kwamba unaiweka serikali ya Ujerumani ya mrengo wa kushoto katika hatari ya kuporomoka. Lindner ambaye ni mwenyekiti wa chama cha kiliberali Free Democratic FDP ameandika kurasa 18 za mapendekezo ya kile anachokiita mabadiliko ya kiuchumi na marekebisho ya kimsingi ya maamuzi muhimu ya kisiasa. Miongoni mwa mapendekezo hayo yakiwa ni kupunguza kodi kwa makampuni, kuzingatia upya sheria za kukabili mabadiliko ya tabia nchi na kupunguza misaada ya kijamii. Mapendekezo hayo hayaambatani na vyama vinavyoshirikiana katika serikali hiyo ya muungano, hususa chama cha Olaf Scholz SPD na chama cha watetezi wa mazingira, na umekuwa na ukosoaji mkali dhidi ya hatua ya Lindner. Lindner amesema taarifa hiyo haikukusudiwa kutolewa kwa umma. Mjadala huo unaibuka wiki moja tu kabla ya makadirio ya bajeti ya mwaka 2025 kuwasilishwa, ambapo chama cha upinzani cha Kiafidhina tayari kinaitisha uchaguzi wa mapema. Chaguzi kuu za Ujerumani hufanyika kila baada ya miaka 4 na uchaguzi mkuu ujao umepangwa kufanyika Septemba mwaka 2025, lakini uchaguzi wa mapema unaweza kuandaliwa kukiwa na mgogoro wa kisiasa, mfano ikiwa mkuu wa serikali amepoteza uungwaji mkono katika bunge la taifa hilo. Chaguzi hizo za mapema ni nadra sana nchini Ujerumani, lakini ni hatua muhimu za kidemokrasia. Zinathibitiwa na katiba ya Ujerumani na ili zifanyike ni sharti ziidhinishwe na hasasi za kikatiba akiwemo rais wa taifa hilo. Kulingana na katiba ya Ujerumani, uamuzi wa kufanya uchaguzi wa mapema wa shirikisho hauwezi kufanywa na wajumbe wa bunge la chini wala na kansela. Bunge la shirikisho linaweza kuvunjwa mapema ikiwa mgombea wa ukansela hatashinda wingi unaohitajika bungeni, ambayo ni viti visivyopungua 367 kati ya viti 733 katika bunge la shirikisho. Katika hali hiyo, rais wa Ujerumani atalivunja bunge. Tukio kama hili halijawahi kutokea katika historia ya Jamhuri ya Ujerumani. Pili ni ikiwa kansela ataitisha kura ya imani bungeni kuthibitisha ikiwa angali na uungwaji mkono wa bunge au la. Ikiwa atashindwa kupata wingi unaohitajika wa wabunge, basi anaweza kumwomba rais wa taifa hilo kulivunja bunge ndani ya siku 21. Baada ya bunge kuvunjwa, chaguzi mpya ni sharti zifanyike ndani ya siku 60 na zinaandaliwa kwa njia ya kawaida kama uchaguzi mkuu. Hadi sasa chaguzi tatu za mapema za bunge zimewahi kufanyika katika taifa la Ujerumani kuanzia mwaka 1972, mwaka 1983 na mwaka 2005. Willy Brandt, kansela wa kwanza Ujerumani kutoka chama cha Social Democratic SPD, aliongoza serikali ya muungano ya chama cha Free Democratic FDP kuanzia mwaka 1969, lakini siasa zake za kuegemea mashariki zilichochea kura ya imani mnamo mwaka 1972, na katika kura hiyo Brandt pande zote pinzani zilipata kura sawa. Hali ya mkwamo ulipoibuka, Brandt aliitisha kura ya imani mnamo Septemba 20 na akashindwa kama tu alivyopanga. Hali hiyo ilisababisha bunge kuvunjwa na uchaguzi mpya kufanyika. Helmut Kohl wa CDU alihusika katika uchaguzi wa mapema wa mwaka 1983 akichukua mamlaka baada ya kura ya imani iliyomwondoa kansela Helmut Schmidt wa SPD mnamo Oktoba mwaka 1982 kufuatia tofauti kuhusu sera zake za kiuchumi na sera za kisiasa. Naye Gerhard Schröder wa SPD alisababisha uchaguzi wa mapema wa tatu mnamo mwaka 2005 alipokuwa kansela wa wakati huo akiongoza muungano na chama cha watetezi wa mazingira. Chama chake cha SPD kilikuwa kikiyumbayumba baada ya msururu ya matokeo mabaya ya uungwaji wake mkono bungeni na kuzidi kupungua, hasa kutokana na ajenda yake tete ya mageuzi ya mwaka 2010 ambayo yalibadilisha pakubwa mfumo wa kijamii na soko la ajira. Schröder aliitisha kura ya imani ambayo alishindwa Julai mosi mwaka 2005 na kuchochea uchaguzi mpya.